Sasa unatakiwa usimame hapo ulee dada zako.
Ndio maana umenikuta.
Hamna lolote bwana,
Eh?
Ndio maana umenikuta.
anatutesa huyu.
Ndio maana umenikuta mimi hapa.
Mimi mwaka gani nilikuwa nataka kujenga huko.
Eh?
Yeye mwenyewe nikaniuzia kiwanja kule. Sasa niambia njoo tujenge huko.
Cha baba.
Kwa sababu ruhusa walikuwa ruhusa waje wajenge. Hakuna mtu alikatazwa.
Sasa
Hakuna mtu alikatazwa mimi.
Kaniuzia kule.
wewe kiwanja cha familia amegawia wajukuu bila idhini ya family.
Mimi mdogo wake hadi.
Eh?
Sasa mkataa wenyewe kuja.
Kama watano sita.
Labda ilivyokuwa
Wajukuu hawasemi, hapa ni watoto.
serikali walikuwa wanachukua maeneo.
Mheshimiwa, naomba hapa ni watoto tunazungumza. Tusikilize. Huyu ni mjukuu, atapewa muda wake baadaye.
Ya hoja sababu yalikuwa mapori.
Mnapewa hoja gani bwana?
Mjukuu tulia kwanza, shanga zako wanaongea.
Tulia, tunaongea sisi kwanza.
Mimi nimekuja hapa.
Kikoo cha family ki.
Sasa unasikia mheshimiwa, mimi nimekuja hapa palikuwa na pori.
Umekuja
Nimekuta hii tu.
baba ndo anaishi hapo.
Wote ndio baba sasa
Wewe ni mkubwa wakosei, lakini wakati uko kwenye kazi yako ulitakiwa unatuma pesa kuweka hapa mtu akae, huwezi ukasema pori.
ndio. Sina mimi nimekuja nimehamishia huku.
Sasa wewe umekuja umefika, watoto wako kawapiga eneo la family.
Na kuwaambia kabisa hapa, mimi sio kwa masikio yangu, anasema mjomba, mpaka nikamwambia mjomba, unakosea, utaleta vita mjomba. Anasema mimi hapa ndio kwa
Sasa mimi
Ndio sisi
Nikamwambia anko, sio, unakosea.
Bwana wataalamu we, nani ni kwamba hapa hiki ni kiwanja cha family.
nyumba yake mtauni
kote eneo lote
Bahati mbaya mzee alishatangulia mbele za haki. Mzee alikuwa na watoto 8,
14 na
14.
14,
4. Sisi tuko hai ndio tuko nane sita.
walioko hai 6, 8 Mwenyezi Mungu alishawatanguliza mbele za haki, si ndio? Lakini hao walioko 6 mambo yao mazuri kama mnavyoona.
Moto nawaka mtumishi
Unaona dada anaendesha BM3X.
ya mtoto sio yangu mimi.
Hata ni yako, cha mtoto wako chako. Kaka yeye alivyokuja kiwanja cha family akakatia wanaye, yani wajukuu. Weka pale barabarani, yule bwana akapiga baa yake pale, weka pale, weka pale. Sasa wanao sasa wakaona eneo la baba na sisi tupate chochote, ndo wakarudi sasa. Sasa kurudi, nyie watu wa halmashauri mkaja mkafanya kazi nzuri sana hapa, mkavigawa viwanja 8 4, si ndio? Vinane wakagawa, wewe hapa, wewe hapa, Tekilwe sijui nani nani hapa. Sasa baadaye dada ambaye naye yuko mjini, mambo yake safi kama unavyomuona, yuko vizuri, akasema yeye alipewa eneo hapa na shangazi yake.
Sana sana. Niko vizuri.
Sasa ile eneo la shangazi yake ndo analitaka, lakini limeuzwa na dada zake watatu wakathibitisha ni kweli shangazi alimpa. Sasa tukasema dada, kwa kuwa mtu ameshajenga na kujenga nyumba sasa hivi ni bei kubwa, tuje tufanye tathmini ya yule aliyejenga, sawa, ili alipwe, ili familia iwe na amani, kwa sababu ni eneo kaa tu kaa kaa, kwa sababu hii kaa, hamna shida, kwa sababu familia hii watu 8 wakivurugana hapa, hata sisi wilaya kama mimi mwenyekiti wa kamati na ulinzi na usalama takuwa hatuna amani. Mheshimiwa Rais amesema anataka wane wananchi wake Kisarawe wanaishi kwa amani, na ndio maana mnaona leo nimechukua ofisi nzima na wataalamu tumekuja hapa kwenye familia. Sisi tuna kazi ya kuhakikisha wote mnaishi vizuri, na ndio malengo ya Mheshimiwa Rais. Na unaona nimekuja na baadhi ya kamati ya ulinzi na usalama, tumekuja na wataalamu wa ardhi.
Ndio.
Mkubwa huwa akosei, mkubwa huwa akosei.
Usitetee. Lazima tusamehe. Mimi hao wote mama zangu, lakini kwenye ukweli tunaambizana ukweli, na huyu ni mjomba wangu.
Mama zake na huyu ni mjomba wake.
Kwenye ukweli lazima tuongee.
Sasa sisi kama familia ya mzee nani, mzee Kuga, tumsamee kaka.
Mzee Kuga. KUGA. Mimi ngoja nikwambie mkuu. Mimi sikuwa na matatizo na wala sina matatizo. Kama nilivyokuambia, na mji wangu Segerea Tabata.
Kuna upepo kule, lakini matajiri wanaishi Kisarawe kwenye upepo mzuri.
Nakula kuku. Sawa. Ndio vizuri zaidi. Lakini kwetu sasa ilipokuja kutokea hiyo changamoto, tulipopewa kule mwongozo kwa mtendaji kwamba hiyo sehemu isiendelezwe mpaka vitu vyote vije vigaiwe, tukakubaliana kabisa. Hiyo sehemu niliyopewa na shangazi yangu ni pale kwenye ile nyumba ile pale.
Ile ya juu pale.
Tutaenda pia kule kuangalia.
Kwa hiyo zote zile ni familia huko
Hii yote watoto wake kawapa, wamejenga hapo hapa pale chini.
pale, mtoto pale, mtoto wajukuu
Kuna mwingine hana kazi, hana chochote, ana nyumba kajenga. Iko pale. Hapo katikati hapo.
huyo tumpongeze.
Tumpongeze.
Huku kwenye familia sena hamna mgogoro kabisa.
Hamna mgogoro.
Haya, twendeni pale. Wajukuu wako wapi? Wajukuu njooni hapa. Sasa ngoja niwaambie kwenye mila zetu za Kiafrika. Shangazi yako anapokuwa anatofautiana na kaka yenu, nyie hamruhusiwi kuingilia, nyie ni watoto. Sawa? Mnachotakiwa kufanya, usionyeshe umeonyesha bias. Hata kama huyu amemfokea yule na wewe unampenda yule, wewe unachotakiwa kufanya ni kuingilia kati, kusuluhisha, msigombane. Huyu hata kama huyu ni baba yako na huyu pia ni mama yako, hawa wanaweza mpaka wakagombana wakasemeheana, lakini wewe ukimvunjia huyu heshima, hata kusemeha ni kosa kubwa. Kwa hiyo hata wewe ndio unatakiwa sasa, kama kijana mkubwa, mjukuu, baada ya muda mtafute kila mmoja kwa nafasi yake, mwambie shangazi, samahani, lakini mbona hili swala mimi nilikuwa nalijua 1 2 3. Ukitoka hapo unaenda tena kwa shangazi mkubwa, unamwambia shangazi, nimeona leo uliofokeana na baba, sisi kama wajukuu wenu hatujafurahishwa na ugomvi, mnatakiwa mlete umoja. Mimi nilikuwa nashauri shangazi, fanya 1 2 3, sawa? Mimi naomba sana, baba yenu hili eneo angekuwa analipigania kama nyie msingelikuta. Naona hii miti yote imepanda. Tena nyie mngekuwa na mpango wa kupanda hapa miti kama kumwezi mzee. Hili eneo siwaombei mabaya. Unaweza mkagombana mkagombana kwa nyumba ikaungua, kumbe mzee analia huko chini. Mkaanza tena wametuchomea.
Tumerogwa.
Sisi hapa ilitakiwa balozi ndio asuluhishe hili, lakini unaona mimi nimechukua kuu na viongozi wataalamu hadi tumekuja. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais anapenda aone wananchi wake mnaishi kwa amani, na ndio kazi aliyotupa na maelekezo. Tuko hapo kwa upendo, sio kwamba mimi na hela au sisi wilaya ya Kisarawe tuna hela mpaka tuje tuchangie kwenye familia yenu ili mambo yaende. Kwa hiyo zile jitihada tunazozifanya sisi mnatakiwa mzi appreciate na tuende vizuri. Tulikuwa tuna ziara tokea jana, nimeahirisha kwa ajili yenu, leo tumeahirisha kwa ajili yenu. Sasa hivi kuna watu wameleta kule mabati ya shule kwa sababu Mheshimiwa Rais tumeacha, tumwambia hapana, tuliahidi. Wewe sasa hivi ungekuwa mjini huko unafanya mishemishe zako unaongeza kipato, na wewe hapa labda sasa hivi ungekuwa na baba huko mnamfanyia uji nini huko hapa.
Kashakufa.
Hizi hela hata tungesema tukuchangia kwa milioni 10 10 bado hazitamaliza shida zetu. Hakuna kitu kizuri kwenye utu. Kwa wale waliopitia CCM kuna kitu kinaitwa utu. Mwenye utu utampenda ndugu yako. Ukiwa na utu humchukie mtu. Hizi milioni 4 mama ni ndogo sana sana. Kwa hiyo mimi nikuombe kwa nafasi yako sasa, hiki kiwanja tumekubaliana jamani, si ndio? Sio maamuzi ya DC, ni ya family imeamua hiki, alipewa na shangazi, mumwachie. Sisi pale ile milioni 4 tutampa. Tumekubaliana mwezi wa 3 tarehe kama ya leo tukutane hapa hapa, sawa? Mheshimiwa Dasi, naomba iandike. Tutakutana hapa hapa. Pesa zile zikusanywa kwa Dasi, mwatumie wenzenu. Na nikuombe sasa, mmoja wenu ambaye kidogo kwenye familia kuna ushawishi. Kwa hiyo na nyie tafuteni ambaye mnaona na ushawishi, ndio waombe wale. Sio tena sasa mwanze kutumiana message in box. Ah, msimlipe. Ah ah. Mtakuwa mjatenda ya.
Hiyo ipo sana, hiyo inaenda hiyo.
Msifanye hivyo eh.
Nimeshakataa anti, mimi nipo.
Wewe upo sawa.
Sawa. Anti.
Basi wewe fanya communication. Toeni hizo 200,000 na 10,000 na 10,000 na mkimtumia Dasi mumtumie na ya kutorea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri tumemaliza vizuri kabisa. Bana, wewe ndio mshike shangazi yako, unaanzia pale, unasalimia, unaomba msamaha. Hata kama hujakosa, anzia hapo. Pita hapo.
Salimia shangazi.
Ngoja pia. Unamwomba msamaha shangazi, nimekukosea, wewe umemkosea, hujamkosea, unamwomba msamaha.
Naomba baba msamaha, maneno mengi. Shangazi samahani.
Mwangalie usoni.
Namwangalia.
Msamehe mwanao huyu. Msamehe, batamkia neno.
Nimemsamehe.
Umemsamehe kabisa. Haya, na huyu hapa.
Samahani. Sina ugomvi na mtu.
Hivyo hivyo. Mwangalie usoni, au usiangalie huko, mwangalie usoni.
Sina ugomvi na.
Mwambie shangazi nisamehe.
Nisamehe kama nimekukosea.
Bado sijasikia.
Sina ugomvi. Nisamehe kama nimekukosea.
Haya. Nenda na kwa babako. Haya, ndio basi. Ndio. Wewe ndo mwanaume hapa. Wewe ndo unatakiwa sasa usimamie hapa familia.
Shangazi, samahani kwa yote yamekwisha mbele ya samahani shangazi. Pamoja.
Na mimi ndio dada yako mkubwa.
Kabisa.
Hasira. Ameongea vizuri.
Kabisa.
Unapoona maneno yanakuwa ondoka. Sawa sawa Richard.
Shangazi.
Shangazi mpe mkono. Rudi bana, njoo mpe mkono bana. Hakuna kitu kikubwa sana katika maisha yetu kama upendo. Hii ardhi mnayoiona, kila mtu ambaye pua inaangalia chini, huku ndo kuna maisha yetu ya maisha. Huku duniani tunapita, lakini kiwiliwili kitaenda chini, roho itaenda mbinguni. Na siku ya mwisho maumivu utakayopata kwenye udongo inategemeana ni mema mangapi umeyafanya, mabaya mangapi umeyafanya. Mkiangalia nyie wote hapa mna zaidi ya miaka 50, 60, 70 keki.
70. Tena nipe basi.
Kwa hiyo mimi niseme kitendo hiki ambacho leo nimekionyesha na dada yangu, Mungu akubariki sana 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 sana. Ukiangalia hii familia haina njaa. Mimi narudi, kama nitakosea mnisamee. Mko vizuri, hamna njaa, ila tu kila mtu alihitaji apate ile zawadi kutoka kwa baba yake, ili naye ajisikie kwamba hii ilikuwa ni sehemu ya familia yangu.
Hatuna njaa.
Wakati mwingine mnaweza mkakaa msema, baba alifariki, baba alikuwa na maeneo makubwa, una kiasi gani? Wewe hamna bwana, babako alikuwa anakupenda wapi? Ile nayo inauma. Ni wachache wanaweza wakaacha, lakini kwake huyu naye alikuwa anaona ni haki yake ya kimsingi. Na mimi nikushukuru kwa kuridhia mjukuu, dada yangu pale, kaka yangu mkubwa na wajukuu. Huu upendo uanze kama familia.
Amen.
Inawezekana hawa hapa wakamwana wanataka waje Dar es Salaam kutembea na wao, sehemu pekee ya kufikia ni kwako, ni kwako na kwa huyu. Sasa mnakuta familia mmejiminya hivi kama ndizi kwenye mgomba. Tembeleaneni, mshauriane, msaidiane. Inawezekana hili eneo kwa upande mwingine tumpongeze na mjukuu kwa kujenga. Iwapo asingejenga ningekuwa imeshachukuliwa, japo hata utaratibu tunajifunza kutokana na makosa. Mimi niombe msamehe mjukuu, lakini bado nasisitiza wajukuu, nidhamu kwa shangazi zenu. Nidhamu, mkubwa huwa hakosei hata siku moja, na hutakiwi kumwambia shangazi muongo, kusema huyu ni shangazi, hamna mtu anaitwa huyu. Kwa hiyo turudi kwenye mila zetu. Sisi wa Afrika tuna mila ya nidhamu. Lakini na huyu ambaye mtumishi mwenzetu huyu mwenye hili eneo, mimi naomba mnipe namba yake, mimi nitaongea naye, mimi ninavyojua nitaongea naye yule mtumishi, tutaliweka vizuri. Mheshimiwa Dasi, kopi ya namba, mimi nitaongea naye na mimi nitawapeni mrejesho. Lakini yale ambayo tumekubaliana, ile 210,000 kwa kila mtu tumtumie Dasi. Na nikuombe sasa dada, na wewe siku tukikuta hapa muje na soda tunywe tufurahie, siku tunakukabidhi yeye.
Hamna shida. Hamna shida.
Eneo alipewa na shangazi ni la kwake. Huyu ambaye ameingia kwenye eneo lako, kwa kuwa sisi tumeshakukabidhi hili, sasa wewe mshtaki huyu, sawa?
Sawa. Sawa.
Sisi tunakulipa ile pale na ile eneo lako tunakuwa tumemaliza.
Sawa.
Huku kwenye familia tena hamna mgogoro kabisa.
Hamna mgogoro.
Haya, twendeni pale. Majukuu wako wapi?
Mimi nashukuru sana kwa kweli. Niliumia kiasi, lakini mpaka mkuu amefunga ofisi amekuja hapa, ni kwamba alituthamini, na sisi lazima tuthamini huu utu. Ni wachache sana ambao wanaweza kujitolea kama alivyojitolea mkuu. Kwa kweli tunashukuru sana kama familia ya Kuga, na tutaendelea kukuhitaji kama tutakwama mahali ambapo hatutegemei.
Muda wowote, hata usiku wa nane, pigeni simu.
Tunashukuru kwa hilo.
Hapana, simu ni ya kwangu tu.
Tunashukuru kwa haya. Tulikufuata muda mrefu, lakini hatukukata tamaa. Kumbe wakati wa Bwana ni wa sahihi. Kama hivi jana tumekuona na leo umekuja kulithibitisha. Tunashukuru, tunawapa pole pia, mkaendelee na majukumu mengine. Na kuhusu hii sehemu, labda nikupe jukumu mkuu.
Tuanze na mtendaji.
Kwanza na mtendaji. Mtendaji, naomba ulishughulikie ili yule mhusika, kwa sababu mimi nimemwona mara mwisho siku ya harusi yake, na miaka kama mitatu sijamuona, hata amekuja kujenga hapa sijamuona. Ni kwamba ameingia, lakini maneno ya mtu yakienda kwa mtu anapokea vingine. Sasa sijui amechukia kiasi gani au vipi, hata kumkaribia pia naogopa. Nachoomba wewe kama kiongozi wetu wa kitongoji, labda ujaribu kupata information kutoka kwa Jacob na Richard ili mumwasilishie hizo taarifa kwamba hiki sehemu alichokimega kilichosogea aje nacho akishughulikie, ili nijue kwamba nimefikia wapi, kwa sababu ni sehemu yangu nimepewa. Kwa maana Ukisema aishie hapa, gari atapaki wapi? Ngazi ataweka wapi? Imeingia huko.
Au mnaweza mkaelewana akakumalizia.
Exactly.
Basi mleteni kesho, mtafuteni wiki ijayo.
Hayupo, yuko mbali.
Yuko mbali Mbeya, nipeni namba yake, nitaongea naye, nitampigia.
Kwa kweli, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, siku ameipanga ya leo yametokea haya. Tulikuwa tumekasirika sana kwako, tumeshakuja mguu mbovu nahangaika mara mbili, lakini kumbe wakati wa Mungu ulikuwa haujatimia, na tulikuwa na hasira na hatukujua kesi ilikuwa nini.
Nilikuwa bado nafuatilia.
Nashukuru hatujawahi kuona kiongozi wa namna yako. Jana ni kushangaa sana, unakaa na mtu hata shida ambayo 94 unaishughulikia. Kwa kweli Mungu amekupa kipaji na tutaanza kukuiga wewe. Naomba tutakuiga. Sisi familia yetu ilikuwa hatuna, tunasambaratika kwa sababu hatukuwa na msimamo. Sasa umetupa msimamo wa kupendana na kuheshimiana. Mungu azidi kukubariki na azidi kukuongeza miaka, ukae Kisarawe mpaka patimie, paeleweke. Asante sana.
Mimi namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yake ya ulinzi wa usalama kuja kutatua mgogoro uliotokea katika familia yetu ya ukoo wa Kuga. Sina la zaidi ya kushukuru kwa sababu mgogoro ulianza ni wa muda mrefu, ulikuwa unafukuta fukuta, na huyo mlalamikaji tunashukuru kwa kuja kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu kuja kwake ndio kumaliza mgogoro huu. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu azidi kutusimamia, upendo uwepo, maisha mengine yaendelee. Ndio hayo.